Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Usulu fi Tafsiri cha Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimallahu ta'ala. Tuliishia katika mlango ukizungumzia kuandikwa Qur'ani pamoja na kukusanywa. Tukaeleza marhala ya kwanza, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na makusudio ya kuandikwa na kukusanywa. Tukaeleza marhala ya pili, zama za Abi Bakari Siddiq radhiallahu anhu, sababu ya kuandikwa na kukusanywa, na pia marhala ya tatu, na hiyo ndio marhala ya mwisho, kukusanywa Qur'ani na kuandikwa. Qala musannif rahimallahu ta'ala, almarhalatu thalithatu, marhala ya tatu, fi ahadi amiri almu'minina, katika zama za kiongozi wa waumini Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, raza Allah juu yake, fi sanati khamisati wal ishirina, katika mwaka 25. Wa sababuhu, na sababu yake, ikhtilafu nnasu, kutofautiana kwa watu, fil qiraati, katika kule kuisoma Qur'ani, bihasabi ikhtilafu suhfi, kwa hali ya kutofautiana kwa misahafu, allati, misahafu ambayo, fi aidil as-sahaba, iliyomo katika mikono ya sahaba tokea wakati wa Mtume mpaka kufikia zama za Uthman ibn Affan. Fakhifati alfitna, basi pakaogopewa kwenye hilo fitina. Faamara Uthmanu, basi akamrisha Uthman radhiyallahu anhu, an tujmaa, ikusanywe hiyo Qur'ani, hadhihi suhfu, hiyo misahafu, fi mashafi wahid, iwemo katika msahafu mmoja, lialla yakhtalifu nnas, ili wasije kutofautiana watu, fayatanaza'u, na kuzozana, fi kitabillah, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wayatafarraqu, na kutofautiana. Fa fi sahihi al-Bukhari, basi katika sahihi Bukhari, anna Hudhaifata, hakika Hudhaifa ibn Yaman, kijana wa Yamani, qadima ala Uthman, alifika kwa Uthman, min fathi Armenia, katika kuufungua mji wa Armenia, na wa Azerbaijan, na mji wa Azerbaijan. Waqad afza'ahu, na hakika alihuzunika kwake yeye, ikhtilafahum, kwa kule kutofautiana kwao masahaba, fil qiraati, katika kusoma kwao Qur'ani. Faqala, akasema, ya amiri lmu'minina, ewe kiongozi wa waumini, adraka hadhi lumma, umeudiriki huu umma, kabla an yakhtalifu, kabla hawakutofautiana, fi kitabi au fil kitabi, katika kitabu cha Allah, ikhtilafu alyahuda wan nasara, kama vile walivyotofautiana Mayahudi na Manasara katika kitabu chao. Fa arsala Uthman, basi akaagiza ujumbe Uthman, ila Hafsa, uende kwa nani? Kwa Hafsa. An arsili ilaina, atukabizi kwetu sisi, bisuhfi, ule msahafu au misahafu atukabizi, nansikhuha, ili tuhamishe yaliyomo katika msahafu, fil masahifi, kuweka katika misahafu mingine. Thumma narudduha, kisha turejeshe msahafu huo, ilaika, kwako wewe. Fafaaltu, basi nikafanya hivyo. Faamara Zaid, basi akamwamrisha Zaid, Faamara Zaida, akamwamrisha Zaid ibn Thabit kijana wa Thabit, wa Abdullah ibn Zubair na Abdullah ibn Zubair, wa Sa'id ibn As pamoja na Sa'id ibn As, wa Abdurrahman ibn Harith pamoja na Abdurrahman kijana wa Harith ibn Hisham kijana wa Hisham. Fanasakhuha, basi wakahamisha wakagurisha yale yaliyomo katika msahafu, fil masahif, kuweka katika misahafu mingine. Wakana Zaidun, na alikuwa huyu Zaid ibn Thabit ansariya, alikuwa ni ansari. Wa thalatha, na hao watatu Quraishiyin, walikuwa ni Makuraishi. Waqala Uthman, na akasema Uthman, lirahti thalatha, kuambia kikundi cha watu watatu au kipote cha watu watatu, alquraishiyin, ambao ni Makuraishi. Idha ikhtalaftum, mkitofautiana, antum wa Zaidun, nyinyi na Zaid ibn Thabit kijana wa Thabit, fi shay'in min alqur'ani, katika sehemu yote ndani ya Qur'ani, faktubuhu, muiandike, bilisani Quraishi, kwa lugha ya Kikuraishi. Fa innama, basi hakika hapana vinginevyo, nazala bilisanihim, imetelemka Qur'ani kwa lugha yao. Fafaalu, basi wakafanya hivyo. Hatta idha nasakhu, mpaka walipofanikisha kuhamisha suhfa, msahafu, fil masahifi, kwenda katika misahafu mingine. Radda Uthman, alirejesha Uthman suhfa msahafu ila Hafsa, kwenda kwa nani? Kwa Hafsa, maana waliazima kule kwa Hafsa. Wa arsala ila kulli ufkin, na akatumiliza katika kila pande, katika kila sehemu, bimashafi, akaagiza hiyo misahafu iende ikasomwe, bima nusikhu, kwa yale ambayo yaliyohamishwa katika msahafu kuja katika misahafu mingine. Wa amara, na pia akatoa amri, bima siwahu min alqur'ani, yale yasiyokuwa hayo miongoni katika Qur'ani, bimaana katika vitabu ambavyo vilivyohamishwa asiyokuwa hayo katika miongoni mwa Qur'ani, fi kulli sahifa, katika kila sahifa au mashafu au misahafu, an yuhriku, ichomwe moto. Amri ilitoka hivyo. Waqad faala Uthmanu, hakika alifanya hivyo Uthmani hadha, jambo hilo, baada an istashara as-sahaba, baada yeye kutaka ushauri kutoka kwa nani? Kwa masahaba. Lamma rawa Ibnu Abi Dauda, wakati alipopokea kijana wa Abi Daud, an Ali, kutoka kwa nani? Ali, annahu qala, hakika amesema, wallahi, na hapa kwa Allah, ma faala alladhi faala, hakufanya kile ambacho alichokifanya, fil masahifi, katika misahafu, illa, isipokuwa, an malai minna, isipokuwa alitaka ushauri katika kikosi chetu au kikundi chetu. Qala, akasema, alisema maneno haya nani? Akasema Uthman, kama vile kutaka ushauri. Ara, naona, an najmaa nasa, tuwakusanye watu, ala mashafi wahid, juu ya msahafu mmoja. Fala takun au fala takunu farqa, fala takun farqa, wala patopatikana kutofautiana au kufarikiana, wala ikhtilafu, wala kutofautiana au kukinzana. Qala, qulna, tukasema sisi, baada ya kuleta rai yake, qulna, tukasema sisi, fa neema ma raaita, basi ni neema hiyo kile ulichokiona. Waqala Musaibi, akasema Musaibi ibnu Saadi, adaraktu nasa, kwamba niliwadiliki watu mutawafirina, wamekusanyika, hina haraka Uthman, wakati anapounguza au anapochoma Uthmani almasahif, ile misahafu. Faajabahum dhalika, wakastajabu wao kwa hilo. Au qala, au akasema, lam yunkir dhalika, hawakumkataza hilo, hawakukemea hilo, minhum, miongoni mwao, ahadan, yoyote. Wa huwa, na jambo hilo, min hasanati amiri lmuminina, miongoni katika mambo mema mazuri ya kiongozi wa waumini Uthman bin Affan, allati, yale ambayo Wafaqahu almuslimuna, wameafikiana kwake yeye Waislamu, alaiha, juu ya jambo hilo. Wakanati, na likawa jambo hilo mukamilatun, ni lenye kukamilishwa, lijamii khalifati rasuli, kwa viongozi wote au kwa makhalifa wote wa nani, wa mitume, wa mtume Abibakar, pakakamilishwa pia kutoka kwa Abibakar, lakini kuanza kwa Abibakar mpaka kwa nani? Kwa Uthmani. Lijamii khalifati Rasulillah Abibakar, kwa kukusanya khalifa wake Abibakar. Walfarqu baina jamiihi, na utofauti kati ya kukusanya kwake wa jamii Abibakar na utofauti wa Abubakar, anna gharadha, hakika malengo, min jamiihi, katika kule kukusanya kwake, fi ahdi Abibakar, katika zama za Abubakar, bimaana kwamba kutoka kwa mtume kuja kwa nani? Kwa Abubakar. Malengo ya Abubakar kwa nini? Taqyidu alqur'ani, kuifungamanisha Qur'ani kulli, yote, majmu'an, kwa upamoja, fi mashafi, katika misahafu au katika msahafu, hata la yudhi'a minhu shay'a, baka pasipotee ndani ya msahafu hiyo chochote, duna, kinyume, an yahmala nasu, kubeba watu au kuchukua watu, ala al-ijtimai ala mashafi wahid, juu ya watu wasome katika msahafu mmoja. Sio lengo lake ilikuwa hivyo. Wadhalika, na hilo, annahu lam yudhhiru atharu, haikudhihirisha, haikuleta athar, liikhtilafi qiraatihim, kwa utofauti ule wa nini, wa usomaji wao. Yad'u ila hamlihim, basi ulingania juu ya kuchukua kwao au kubeba kwao, ala ijtimai ala mashafi wahid, juu ya kwenda katika kusoma katika msahafu mmoja, bimaana wote kuwa na hali moja ya kusoma. Wa ama algharad, na ama malengo, min jamiihi, katika kule kuikusanya kwake, fi ahdi Uthman, katika zama za Uthmani, malengo yake ilikuwa ni nini? Fahuwa taqyidu alquran kullihi, nako ni kuifunganisha Qur'ani yote, bimajmu'an, kwa upamoja, fi mashafi wahid, katika msahafu mmoja. Yuhmalu nasu, ambao ubebwa na watu, ala alijtimai, juu ya kukusanyika, alaihi, juu ya huu msahafu, lidhuhuri al-atharu, kwa kudhihiri athari, mukhifa, iliyojificha, biikhtilafi alqiraat, kwa kutofautiana kule kusoma kwao, katika zama za nani? Za Uthmani, sio zama za Abi Bakar. Kwa zama za Uthman ndio akafanya hivyo, alikawa na malengo watu wasome katika msahafu mmoja, tofauti na zama za Abi Bakar. Waqad dhaharati, na hakika palidhihiri, nataiju, natija, hadhi aljam'u, katika huko kukusanya, haithu hasalat bihi, wakati yalipopatikana huko kukusanywa, almaslaha aludhma, maslahi makubwa, lilmuslimina, kwa nani? Kwa Waislamu, minal ijtimai alumma, kutokana na kukusanya umma, wa ittifaqa alkalma, na kuwafikiana maneno, wa hululi alalafa, pamoja na kufungamana mapenzi, wa intifaati bihi mufsida, na kuyazuia yale ambayo yenye kuharibu, kubra, makubwa, minatafarruki alumma, kutokana na kufarikiana kwa umma, kutokana na kutofarikiana kwa umma, wal ikhtilafi alkalma, pamoja na kutofautiana maneno, wa fashwi albaghdha, na kueneza chuki, wal adawa, pamoja na uadui. Wakad bakia ala ma kana alayhi, hakika palibakia juu ya yale ambayo yaliyokuwa juu yake, malengo manake, hata alana, mpaka hivi sasa hivi, muttafiqan, kwa kukubaliana, Alai, juu ya jambo hilo, baina almuslimina, kati ya Waislamu, mutawatiran, kwa hali ya mutawatir, bainahum, kati yao. Yatalaqahu, wanaipokea hiyo Qur'ani, asigharu, wadogo, anil kabir, kutoka kwa wakubwa. Lam tabatha bihi, hawakuichezea kwa kukusanywa huko, aidil mufsidin, kwa mikono au mikono ya nani? Ya wale waharibifu. Walam tatmishu alhawai, na wala hawakuidogomeza wale wenye matamanio, azaighaini, ambao wenye walioteleza. Falillahi alhamdu rabbus samawati wa rabbul ardh rabbul alamin.